Kusoma Qur'ani ni katika ibada kubwa sana, dhikri kubwa sana kuliko dhikri zote, maana sifa zote za Mwenyezi Mungu zimo kwenye Qur'ani. Ukisoma Qur'ani ndio unamdhakiri Mwenyezi Mungu kwa dhikri zote. Lakini naam, inaweza kupita miaka hajakamata Muislamu msahafu kusoma. Nakwambia kama siyo swala hiyo, labda Muislamu anaswali kwa mara tano anapata kusoma alhamdu mle na sura labda kul huwallahu na tainaka, na kama siyo swala hiyo pengine Qur'ani isingeliguswa. Nasema hivi kwa sababu kila mmoja anajitambua nafsi yake, na ajiulize tu, lini kakamata msahafu kusoma Qur'ani? Labda afike hitimani mtu apokee juzuu ajitukanie tu. Hitimani unajitukania tu, nasoma kitu gani? Na zogo tu, hakuna anamsikiliza mtu. Na Mwenyezi Mungu anasema wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu, hishma ya maneno yangu isomwapo Qur'ani fastami'u lahu, isikilizeni nyote, muwe kimya, wa ansitu, na mnyamaze. Asitokee mtu anazungumza na mwenzake anafanya hivi, nyamazeni kimya na muisikilize. Kwa kufanya hivyo la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Kinyume chake ampate kitu. Lakini waqala ar-rasulu ya rabbi, amesema mtume, e Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjuran, watu wangu wameichukulia Qur'ani hii kuwa ni kitu cha kuhama, wamekihajiri, wamekihajiri, wamekihajiri Waislamu kitabu hichi, tupilia mbali. Katosheka mtu kwamba yeye ana MA, Master of Arts, ana BA, Bachelor of Arts, graduates, ana madigrii namna kwa namna, duniani anaheshimiwa, lakini yuko tayari kwenda kaburini kwenye Qur'ani zero. Na siku wanaosoma Qur'ani utatapika, uvundo unatoka kinywani atakutapisha mtu. Hi, wewe Muislamu atamka maneno kama hiyo? Hapajulikani wapi penye mada, wapi penye shada, hata zile harfu zenyewe zile hujui ndo anatamka alhamdu au alhamdu yumut. Sirata alladhina an'amta alaihim, atasema alaihim, an'amta alaihim, hamna aini, alifu inakuja. Kakubali Muislamu kwamba hivyo ndivyo alivyo mpaka kaburini anafika. Qur'ani fahamu kwamba itakuwa ni hoja upande wako au juu yako.